Muda huu mpendwa msikilizaji, karibu katika channel yetu ya Sinoswahili, channel pekee ambayo utajifunza lugha ya Kichina kwa Kiswahili. Hii ni video yetu ya kwanza kabisa ambayo ni video ambayo inatambulisha channel yetu, na kama mnavyojua hii channel imetengenezwa ili kuweza kuwasaidia watu ambao wamesoma kitabu changu cha Jifunze Kichina kwa lugha ya Kiswahili, kwa nikaona niweke audio na visual ambayo itasaidia kwenye matamshi na kuelewa zaidi. Kwa hiyo kama huna kopi yako ya kitabu cha Jifunze Kichina kwa lugha ya Kiswahili Volume 1, make sure unaenda kwenye Instagram yetu ya @sinoswahili kwenye bio pale, then from there unaweza ukapata kitabu chetu. Somo la leo tutajifunza, nita highlight jinsi mfumo wa lugha ya Kichina ilivyo. Kwenye lugha yoyote ile duniani, lazima kabla mtu hajaanza kujifunza lazima ajue mfumo wa hiyo lugha. So ningependa kutambulisha mfumo wa lugha ya Kichina. Lugha ya Kichina mfumo wake umegawanyika katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni Hanzi na kipengele cha pili ni Pinyin. Hanzi ni mfumo wa uandishi unaotumiwa katika lugha ya Kichina na ni tofauti kidogo na unaotumiwa na lugha nyingine kwa kuwa maneno yake hayawakilishwi na herufi ambazo zinaambatana na matamshi. Hanzi ambazo ni herufi za Kichina huwa zinachorwa mara nyingi, sio kuandikwa. Kwa mfano tunaweza tukaona mfano wetu hapo, nimekupa neno mtu ambalo kwa Kichina walisema ni ren, linaonyesha miguu miwili ya mtu. Iko hivi hivi, ni vimiguu hivi vya mtu, lakini ingekuwa kwa mfano lugha yetu A, E, O, U tunajua tunaziandika tu A, E, I, O, U or A, B, C, D ni ambazo zinajulikana, lakini lugha ya Kichina ipo tofauti kidogo. Kwenye pinyin, pinyin ni alama za kiphonic za herufi za Kichina. Pia ni mfumo wa kunakili sauti kwenye lugha ya Kichina. Pinyin ilivumbuliwa katika miaka ya 90 50 na kupitishwa rasmi katika Baraza la China mwaka 9058. Pinyin hutumiwa kwa maudhui kadhaa. Ya kwanza inaweza kuwasaidia wanafunzi wa Kichina ikiwa ni pamoja na wazungumzaji ambao wenye chimbuko lao asili kusoma herufi na baadhi ya maneno ya Kichina. Pia inaweza kutumika kunakili majina na maneno katika maeneo yanayofikiwa na wazungumzaji wa lugha ya Kiroman na inaweza kutumika kama mbinu ya kuandika herufi za Kichina. So, pinyin imeundwa na nini? Pinyin ina silabi na kila herufi ya Kichina ina silabi moja. So, silabi zinaweza kuwa na maandishi ya awali na maandishi ya mwisho. Inamaanisha initials na finals. Haya, herufi za mwanzo na za mwisho ni sawa na konsonanti na vokali katika lugha ya Kiingereza. Finals zinabeba alama za sauti katika lugha ya Kichina. Kuna alama nne za toni ambazo ni toni ya kwanza, toni ya pili, toni ya tatu na toni ya nne. Kuna toni ya tano, ila hii toni ya tano mara nyingi inakuwaga ni neutral tone. So tujifunze kuhusu konsonanti, vokali na silabi. Konsonanti ni sauti ambazo zinatolewa kwa kufunga hewa katika njia fulani. Katika lugha ya Kichina, konsonanti zinakaa mwanzoni mwa silabi. Mfano wa konsonanti ni jinsi ya kuzitamka ni buo, po, mo, fo. Hizo ndio konsonanti za Kichina. Ukija kwenye vokali, vokali hizi ni sauti zinazotolewa kwa urahisi bila kufunga njia ya hewa. Katika lugha ya Kichina, vokali zinaweza kuwa pekee au zinaweza zikawa kama kikundi. Mifano yake hapo ndo hizo nimeiweka hapo. Silabi pia, silabi ya Kichina kawaida inaundwa na konsonanti moja inayoendana na vokali. Kwa mfano, katika silabi ma, m ni konsonanti na a ni vokali. So, silabi zinaweza kuwa na muundo tofauti lakini kila moja inahitaji angalau vokali moja.
Kwa ujumla, muundo wa silabi katika lugha ya Kichina unasaidia kubaini maneno, maana ya maneno, na hivyo ni muhimu kuelewa jinsi konsonanti na vokali zinavyoweza kufanya kazi pamoja ili kuweza kuunda neno lenye maana. Turudi kwenye somo letu la tones. Hii ndio main concept kwenye lugha ya Kichina. Sababu toni ndo za muhimu sana. Kwa hiyo kuna toni nne. Tunasema kuna toni tano ila toni za muhimu ni toni nne kwa sababu toni ya tano ni neutral tone. So toni ya kwanza ni kiwango cha juu cha sauti. Toni ya pili inapanda kisha ukianza kutoka kwa juu chini ya sauti. I think kuelezea vizuri hii ili mtu aweze kuelewa, nitaonesha mfano wa picha ambao ndo uweze jinsi ya kuelewa jinsi ya kuzitamka. Toni ya kwanza ni hapa ma, tunaona ni ma, yani haupandi sana, ushuki sana, iko tu ma, ma. Toni ya pili tunaona unapanda kidogo, it's ma, imepanda ma. Toni ya tatu ni kama una kichwa chako una kishake kidogo, ma, ma, ni V shape, so it's ma. Na toni ya nne ni ma, imeshuka ma, yani ni ma, ma, imeshuka. So turudie tena, toni ya kwanza ni ma, toni ya pili ni ma, toni ya tatu ma, toni ya nne ni ma. Practice hizi toni kwa sababu toni ndo the core foundation ya lugha ya Kichina. Kila toni ina tofauti ya wazi katika jinsi ya sauti inavyobadilika. Na kila toni inakuwa imebeba maana ya neno lake. Neno linaweza likawa moja lakini kutokana na utofauti wa toni inabadilisha maana. So toni ni kitu cha muhimu sana katika lugha ya Kichina. So hizi hapa, hii ni exercise ambayo nitaiacha hapa na nitaomba usome accordingly ili uweze ku master